Lengo la sisi kusema tuwakaribishe wachimbaji kubwa zaidi ni kuambia inawezekana. Yaani ni furaha yangu nikisikia tuna CIP 5 6. Nisingependa tukaja hapa wote tusipate tena mtu mwingine anayefanya tulichokifanya sisi. Kaka Cosmas anajua nimekuwa namuunganisha sana na wachimbaji. Watu wengi wanaogopa kwa sababu ya kutengeneza TSF na ndio usumbufu mkubwa huko pale. Ama mitambo China tu utanunua utayaleta pale. Lakini inaanzia pale kwenye ile bwawa, ndio shida ni nyingi pale. Na mchakato na gharama ya kumlipa mkandarasi. Tusiogope, yote yanawezekana. Sasa katika mchakato wangu mimi wa uchimbaji nisipende kusahau Wachina. Niko na Mr. Zhang hapa na Mr. Swen. Historia ya Mr. Zhang ni rafiki yangu. Mr. Zhang nimefahamiana naye kipindi na makarasha madogo tu, yale madogo ya kusaga yale. Lakini tulikuwa tunacheza kwa mafundi local tu. Ile ile mafundi local ukileta kila saa imekata puli, si imekata kitu gani, vitu havijawa alignment vizuri. Sasa nilikwenda kwa Mr. Zhang akaniahidi, akaniambia Fred, hii kila kitu imekaa sawa sawa. Hamna kitu hapa itasumbua. Kweli nikayaleta yale makarasha nikaweka pale, nisikufiche. Mambo yalibadilika. Nitoka kwenye makarasha nasaga dumu 3, nikaanza kusaga dumu 6 kwa wakati mmoja, na mimi nilinunua matatu. Tumefanya kazi pale kwa spidi kubwa sana. Tuliweza kurejesha na wakati tunakodi mtambo chini kwa tuna shida nyingi, lakini kupitia vile crash kiukweli tulikuwa tunafanya marejesho, tunajenga mtambo na tunadhamini mradi wa Chunya ambao tunapeleka mawe. Tulikuwa niko na mzee David Magesa. Mzee Magesa yuko hapa.